Alkhutwa athalitha, ikiwa katika hali ya kualij nushuz almar'a, kumrekebisha mke ambaye ametoka katika taa, amekosea, ni adharbu, ni kupiga. Na ile swala la kupiga ni swala ambalo limewatatiza wengi, hata baadhi ya Waislamu wengine wamekuwa walioathirika na fikra za kimagharibi magharibi, wamedondoa dondoa kidogo baadhi ya shubuhat ambazo zimeletwa na ahli al-maghrib, watu wa magharibi hawa ambao wamerusha katika baadhi ya shubuhat fi dini al-Islam. Miongoni mwa mambo ambayo wanayazungumza ili eti wanadhani kwamba wanatia dosari Uislamu ni hili swala la dharbu azawjat. Wanasema angalia Uislamu dinul unf, Uislamu unashajiisha domestic violence, ndio lugha wanayoitumia hii, bila ya kufahamu haya maneno msingi wake nini, haya maneno yametoka wapi, haya maneno yamesimama juu ya sheria na misingi gani. Bali ni mtu amekwenda moja kwa moja katika ile shubha akaitengeneza kwa lengo na dhamira mbaya chafu ya kuharibu sura na sum'a ya Uislamu. Kumsikia paka baadhi ya Waislamu anajaribu kufuta hii hukumu katika Qur'an, akwambia hii aya ilikuwa ni wakati wa zamani, hivi sasa haifanyi tena kazi. Nani kakwambia? Nani aliyekwambia kwamba hii aya ni mansukh, hukumu haifanyi tena kazi, ama ilifanya kazi wakati fulani, hivi sasa haifanyi tena kazi? Hadha kalam fasid, maneno haya ya ufisadi. Hadhi alaya muhkama, hii sheria ya Allah jalla jalaluhu anzalahu fi alquran alkarim kwa Waislamu. Sasa ikiwa mtu ana ila, ana dosari katika fahamu yake kuelewa, basi ni yeye mwenyewe, lakini Uislamu hauna ila. Sasa kwanza sisi Waislamu ni vizuri tuelewe hii shubha utairegesha vipi. Kurudisha hii shubha ikhwani, ni kwamba watu wanatakiwa wazingatie kwanza ilikuwaje hali ya mwanamke kabla ya kuja Uislamu. Mwanamke alikuwa anafanywaje kabla ya kuja Uislamu anapokosea? Ukisoma jawabu yake katika historia ya ulimwengu, utasoma mambo mengi ya kushangaza, utastaajabu, utapigwa na bumbuazi. Ndipo hapo utaanza kufahamu sasa sheria ya Uislamu kumbe ilikuwa inamaanisha hivi, kinyume na vile inavyozungumzwa na watu wanaotia aibu na ila Uislamu. Kabla ya kuja Uislamu, wanawake walikuwa wanapokosea, sio kwamba wanapigwa, walikuwa wanaadhibiwa. Wanaadhibiwa kama vile mnyama anavyoadhibiwa, bila ya huruma. Wanafanyiwa mambo mabaya sana, na mpaka hivi leo inaendelea katika baadhi ya nchi, katika baadhi ya dual. Labda mnasoma katika mitandao na katika habari nchi mbalimbali, mwanamke anarushiwa mafuta, anapigwa, anawashwa moto, anateketea, mtu bila kujali, kama ambaye amechoma mdudu au mnyama fulani, wal iyadhu billah, ambayo hata huyo mnyama mwenyewe na mdudu hufai kumchoma. Kwa hivyo watu walikuwa na roho za kikatili juu ya wanawake. Sasa Uislamu ulipokuja ukaleta nidhamu katika hili swala la kupiga. Hii ndio kazi iliyofanya Uislamu, kwamba ikaweka sheria na nidhamu katika huko kupiga. Ikaamini Uislamu ulikubali kwamba kupiga ni mojawapo wa njia ya taadibu, ni mojawapo wa njia ya kutia adabu, lakini kwa sheria fulani, kwa dhawabiti fulani, kwa misingi fulani na mujibu wa maadili fulani, sio hovyo hovyo hivi kama walivyokuwa wakifanya watu, wakiwaumiza wake zao, wakiwajeruhi, wakiwavunja mikono na miguu, wengine hata wakiwaua wanawake. Hivi ndivyo ilivyo katika historia, na haya maneno wala sio ya zamani peke yake, hata miaka ya nyuma baada ya kuja Uislamu, kwa wale ambao hawakuona nuru ya Uislamu. Amerika hapo mpaka mwaka wa 1887 ndio wameanza kuona madhara ya kupiga mwanamke, ndio wakaanza kutengeneza sheria Za kuzuia wanaume kupiga wanawake. Lakini wanawake hapa Amerika 8 mpaka 1887, kabla yake 1800 yote, 1700 zote, 1600 yote, miaka ya juzi wanawake walikuwa wanapigwa mpaka wanauawa Amerika. Soma katika historia. Na hivyo hivyo Europe na kwingineko na kwingineko. Leo wanakuja wanaoshutumu Uislamu ambao umekuja Uislamu huu kuweka maadili, kuweka sheria maalum juu ya huko kupiga, badala ya kuondoa kabisa. Na mtakuja kuona katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa yule anayeelewa, aliye na mazingatio, ataona kwamba ipi ndio aula zaidi, kupiga au kutopiga, kwa mafundisho ya Mtume alayhi salatu wasalam yeye mwenyewe, qaulan wa fi'lan. Kwa hivyo hii ndio stage ya tatu, na stage hii historia yake ni kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadith ya Iyas bin Abdullah, iko katika Riyadhus Salihin. Haya, angalieni Uislamu unasemaje, kisha muone vile watu walivyokuja kuharibu sum'a ya Uislamu na kuutia dosari. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hadithi Iyas bin Abdullah, Mtume alayhi wasallam awaambia Waislamu, awaambia sahaba, la tadhribu ima Allah, msiwapigeni waja wa Allah subhanahu wa ta'ala wa kike hawa. Ima Allah jam'u ama, msiwapigeni hawa wanawake, yani wake zenu msiwapige. Mtume akawaita ima Allah, la tadribuhunna, msiwapige. Amri. Kwa hivyo hii amri ilipotoka ikabidi itekelezwe, ikabidi waume wazuie kupiga wake zao, hakuna tena. Ilikuwa katika ada, iko mazoea kwamba mke amekosea na anatandikwa, upigwa. Sasa Mtume akatoa amri, la tadribu ima Allah, mambo ya kwisha. Order ishatoka ya Mtume alayhi salam. Ma alladhi yatba alimtithal, watu wakatekeleza. Sasa katika kule watu kutekeleza, waume wakazuia mikono yao, kuna kupiga. Siku moja akaja Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, jaa ila baiti nabii sallallahu alayhi wasallam, akamwambia Mtume, ya Rasulullah, dhuirna an-nisa ala azwajihinna, dhuirna an-nisa'u ala azwajihinna. Ma maana dhuirna? Maanahu ijtara'na. Mtume Umar amekuja kushtaki kwa Mtume alayhi salam kwa niaba ya waume wenzake. Akaja akamwambia, ya Rasulullah, wewe si umetoa oda kwamba wanawake wasipigwe? Akamwambia naam. Sasa basi wanawake, kwa amri hii ulioitoa, wanawake wamekuwa na ujasiri juu ya waume zao. Wanawake wamekuwa na sei juu ya waume zao. Sasa imekuwa wanawake kama wanafanya wanaotaka kufanya juu ya waume zao, sababu mume sasa amekatazwa kupiga, hakuna tena kupiga. Sijui kama inaeleweka hii lugha ikhwan. Zamani sisi tukisoma mashuleni, siku wakati wetu tukisoma na wakati pia tukisomesha tulipokuwa walimu, ilikuwa kiboko kitoki katika mkono wa mwalimu. Saa zote ana fimbo nzirani ya kisawasawa, si madrasa si skuli. Kwa hivyo sura kama haipandi itapanda, kama haipandi itapanda, kama ni kikoto, kama ni bakora utazila mpaka itaingia ile aya, mpaka itaingia ile aya. Shule nako hivyo hivyo. Wakati huo tukisoma, na wale ambao walikuwa wanasoma wakati wetu na kabla, wanaweza kutoa ushuhuda kwamba kulikuwa na nidhamu katika madaris na katika shule. Kulikuwa na nidhamu nzuri sana, kulikuwa na adabu, watoto wengi walikuwa na adabu nzuri. Lakini siku ilipokuja kutoka amri kwamba hairuhusiwi tena kuchapwa, watoto kafanyaje? Kafanyaje watoto? Wakawa kwanza kukosa adabu. Tena mtoto amwambia mwalimu hivi hivi, kafuka kwa utanifanya ukinichapa ufutwa kazi. Anambia mwalimu wazi wazi, najua huwezi kunichapa, utafutwa kazi. Kwa hivyo mwalimu naye inabaki sasa aangalia kazi yake, aogopa kwamba akishika fimbo akimtandika mtoto ashafutwa kazi, enda kushtakiwa. Ikaleta maafa, ikaleta maafa.
Sisemi kwamba watoto wachapwe mno, msije mkanifahamu hivyo. Naelezea mabadiliko yaliyo. Ndio maana kuna waziri mmoja katika mawaziri wa elimu hapa Kenya, baada ya kuona kwamba mikasa imezidi katika mashule na utovu wa adabu na ukosefu wa nidhamu, shule zinachoma, watu wanafanya wanayotaka kuyafanya, akatoa akasema tunafikiria kuregesha tena kuregesha fimbo tena mashuleni. Maana haya ameamini kwamba haya yote yanaendelea kwa sababu hakuna watoto kutiwa adabu. Tayeb. Haya, tusende huko. Hii inataja kama mfano. Sasa turudi huko katika hadithi. Abu Umar bin Khattab radhiyallahu anhu akamwambia Mtume alayhi salam, dhuirna nisa ala azwajihinna, wanawake wamevuka ile laini zao juu ya waume zao. Na hii yote ni kutokamana na kwamba wameona kwamba hawapigwi, hawachapwi tena. Kwa hivyo Mtume alayhi salatu wasalam farakhasa fi dharbihinna, akatoa ruhusa ya wanawake kuchapwa. Tuelewane vizuri ikhwani. Tunatoka wapi sisi? Tunatoka kwanza ilikuwa wanawake wakichapwa huko nyuma kabla ya amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akaja katika Uislamu akatoa amri kwamba wanawake hakuna kupigwa. Tumeelewana vizuri? Kisha baada ya hapo yakatokea yale yaliyotokea kwa wanawake, baada ya kuona kwamba bakora zimewekwa chini au yale vifaa vinavyotumika kwa kuchapia wanawake havitumiki tena, wanawake hawachapwi. Dhuirna, wakawa na ujasiri juu ya waume zao. Mtume akatoa ruhusa. Tuelewane haya maneno vizuri kwa makini. Mtume akatoa ruhusa ya wanawake kuchapwa. Kwa hivyo ina maana sasa dharbu nisa ni ruhusa imetolewa wakati kulikuwa kuna amri nyuma imepita, na amri yenyewe ilikuwa ni wanawake hawafai kuchapwa. Kwa hivyo ikatoka ruhusa ya Mtume alayhi salam kwamba basi sasa wachapeni, baada ya maneno ya Umar bin Khattab. Ilipotoka ruhusa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, jamaa wakaregesha bakora zao, zikaanza kufanya kazi. Bakora zikafanya kazi mno, maana kilikuwa zinkaa kwa muda mrefu hazifanyi kazi. Zikafanya kazi mpaka zikapita mpaka. Zikapita mpaka, wanawake sasa wakaja katika nyumba ya Mtume alayhi salam, wakafunga foleni wa kushtaki, wakaizunguka nyumba ya Mtume alayhi salam. Fa atafa an-nisa'u bi ali baiti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, bi ali Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wanawake wakaja wakazizunguka nyumba za Mtume alayhi salatu wasallam, wakuja kushtaki kwamba sisi ya Rasulullah tunachapwa mno na hawa waume zetu. Mtume alayhi salatu wasalam akawaambia Waislamu, qad atafa bi baiti ali Muhammadin sallallahu alayhi wasallam nisaun kathirun yashtakina min azwajihin, hakika kuna wanawake wengi ambao wamekuja wamezunguka katika nyumba za wakeze Mtume alayhi salam, wengi kwa idadi kubwa wamekuja kuja kushtaki juu ya waume zao kwamba wanawapiga sana. Mtume alayhi salatu wasalam akatoa statement juu ya hao wanaume sasa wanaofanya kazi hiyo, na hii hadithi itakuja baadaye, tutaeleza tena vizuri. Mtume akatoa statement juu ya hao waume wanaofanya kazi hii, tutawaelezeni wakati tunataja sasa nukta inayofuata. Sasa tuje katika huku kupiga ikhwan. Kwa tumeona kwamba hii ni stage ya tatu wa huwa dharb. Tumeona katika historia mashru'iyat dharb ilikuwaje. Kwa hivyo asli ya amri ilikuwa ni adamu dharb au dharb, ni adamu dharb. Kisha ikatoka ruhusa bimadha? Bidharb. Ndio hiyo ruhusa ikabaki mpaka hivi leo, na ndio hiyo ruhusa ambayo imebakia na ikaja katika amri ya Qur'an, wadhribuhunna. Lakini amri ya nyuma kabla nuzul al-Qur'an adamu adharb. Sasa huko kupiga ikhwan, kuna dhawabit, kuna sheria maalum ambazo lazima mume ashikamane nayo. Mume ambaye amefika stage ya tatu imembidi afikie stage hii. Ma hiya dhawabitu dharb? Sheria za kupiga ni zipi? Awala, Jambo la kwanza katika kupiga, sheria ya kwanza, an yakuna ad-darbu ghaira mubarrihin, an yakuna ad-darbu ghaira mubarrihin, ay an yakuna ad-darbu darban ghaira mubarrihin. Hii ni sheria ya kwanza kupiga, kwamba kule kupiga kuwe ni kipigo ambacho hakiumizi, ni kipigo ambacho hakiitii alama kwa mke, hakimdhuru mwanamke, ni kipigo hafifu. Na hii imekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi Amr al-Jushami radhiyallahu anhu. Mtume salawatullahi wasalamu alayhi alipokuwa anawahadithia Waislamu, anawaeleza Waislamu fi hajjatil wada, istawsu bin nisa'i khairan fa innahunna awanin indakum, muishi na wanawake kwa khairi, mtangamane na wanawake kwa khairi na vizuri. Fa innahunna awanin indakum, hawa wanawake ni awan. Ma maana awan? Asirat. Hawa wanawake ni viumbe ambao Allah amewajalia wawe chini ya hukumu zenu, kama vile asir anakuwa chini ya hukumu ya sayyidi. Awani jam'u ania. Kwa hivyo wanawake Mtume amewaita awan, sawia kimaana na asir, mtu ambaye ni kijakazi au ni mtumwa aliyoko chini ya hukumu ya master. Kwa hivyo mke Allah amemjalia kwa hikma yake Allah jalla jalalu, walirijali alayhinna daraja, arrijalu qawamun ala nisa. Kwa hivyo Allah akamjalia yule mke kwa hikma ya Allah jalla jalalu na kimaumbile akamjalia yule mke akawa chini ya hukumu na mamlaka ya mume. Mume ndiye anayemsairi mke, mwambia nenda, toka, ingia, simama, fanya hivi, fanya hivi. Hii ni fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa mume. Hii ni neema ya Allah subhanahu wa ta'ala kumfanya kiumbe mwenzio awe chini ya hukumu yako wewe mume. Fahiya muti'a li zawjiha, mke sifa yake ni kwamba ni mwenye kumtii mumewe, na hii ni fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa mume. Na ndio maana mume hafai wala hatakiwi kutumia fadhila hii kivibaya, kwa njia isiyofaa. Hatakiwi mume kutumia namna hiyo, kwamba akishaona kwamba yeye sasa ana power, ana nguvu juu ya mke, kwa hivyo ampeleke au aitumie kwa vibaya. Alislam la yurid hadha. Wa Mtume alayhi salatu wassalam akawaambia Waislamu baada ya maneno haya, akataja maneno baada ya hapa, najaribu kuleta mukhtasar wa hadith ili tuje katika mahali shahid kwa sababu ya wakati. Qala alayhi salatu wassalam, wala tadribu alwajh. Na haya maneno kadhalika yamekuja katika hadithi ya Muawiya bin Haida, wala tadrib, tuko katika dharb ghair mubarrih, naam, fadribuhunna darban ghaira mubarrih. Kwanza Mtume alayhi salam akataja kule nyuma kwamba fa in ataina bifahisha, watakapofanya moja katika wanawake wakifanya fahisha. Walmaqsud bilfahisha fi hadha alhadith, tuelewane vizuri, fahisha inakuja kwa maana nyingi katika Qur'an, katika nusus. Fahisha katika Qur'ani mara nyingi inakuja bimaana azina, inakuja bimaana zina. Lakini fi hadha alhadith fa in ataina bifahisha, almaqsud bilfahisha huna an-nushuz. Am, mwanamke anapoingia katika nushuz, anapomkosea mumewe, fahjuruhunna au fahjuruhunna fi almadaji' wadribuhunna darban ghayra mubarrih. Kwa hivyo hii ndio mahali shahid sasa. Kwa hiyo Mtume alayhi salam katika hadithi hii akawahusia Waislamu kwamba lau mke atafanya kosa, lau mke atatoka katika taa, atakuwa katika nushuz, ataingia katika fahisha, fadribuhunna, kwanza wapeni, wagureni katika vitanda. Na kabla yake kuna mauidha ambayo imetajwa katika aya. Mtume katika hadithi ameanza na fahjuruhun fil madaji, pili akataja wadribuhunna darban ghaira mubarrihin, na muwapige lakini kipigo ambacho hakiumizi.
Sasa ni wewe mume uangalie pale nyumbani, ikiwa imekubidi kutumia mkono kupiga, basi ni kitu gani ambacho utampiga nacho mkeo bila ya kumuumiza, bila ya kumjeruhi, bila ya kumdhuru. Tumefahamiana vizuri? Itakuwa ni kupiga kama kwa kutumia kitu gani haji ambayo itakuwa humuumizi mwanamke? Wa manyasi au wa miti? Wowote. Haya. Mzee wetu Abu Jumaa anasema ufagio. Haya. Naam. Kikoto. Haya. Naam. Kuna jawabu nyingine? Naam. Mswaki. Mti wa mswaki. Mswaki ile brush au ile mswaki wenyewe asiwaka? Mti wa mswaki asiwaka. وهذا ورد عن السلف الصالح عن ابن عباس قال واضربوهن ضربا غير مبرح قال بالسواك. Naam. Iko tena kitu kingine? Mweza kutaja pia vile vitu ambavyo nyinyi mwavitumia nyumbani. Naam ikhwan. ماذا ايضا؟ هاي المهم ضربا غير مبرح, kipigo ambacho hakiumizi, na hii ni sheria ya kwanza. Sheria ya pili ya kupiga ikhwan ni ile ambayo imekuja katika hadith ya Muawiya bin Haida radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu annahu sa'ala nabiy sallallahu alaihi wasallam. Muawiya alimuuliza Mtume alayhi salatu wasalam, ya Rasulullah, ma haqqu ahadina ala zawjatihi, yani ma haqqu ahadina ahadi zawj ala zawjatihi, ni ipi haki ya mmoja wetu sisi katika waume juu ya mkewe? Yasal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamjibu kumweleza haki ya mke juu ya mume, haki za mke juu ya mume. Akamhesabia ya kwanza, qala lahu alayhi salatu wasalam, an tut'imaha idha ta'imt, ni umlishe pindi wewe unapokula. Unachokula ndicho hicho hicho umlishe mkeo. Usimwambie mkeo mimi sina kitu wewe huku wala la, tut'imaha idha ta'imt wa taksuaha idha kasaut, na umvalishe nguo katika ile ambayo wewe mwenyewe wavaa. Una senti kidogo umepata ya kwenda kununua nguo, ukanunua nguo ukavaa, katika ile ile tenga sehemu kidogo na yeye pia mnunulie nguo avae. Hii min huquqi azawj ala man? Ala zawjiha. Thumma qala alayhi salatu wassalam, wala tadrib alwajh. Hii ni sheria ya pili. Kwa hivyo sheria ya pili min dawabit ad-darb an la yadriba zawju alwajha, yani wajha almar'a. Mume haruhusiwi, hafai, ni haram kumpiga mwanamke katika uso, ma yajuz. Mtume alayhi salam amwambia wala tadrib alwajh. Pili, wala tuqabbih, na wala usifanye takbih. ايش maana takbih? Ukamwambia mwanamke qabbahakillah, qabbahakillah, hii inaitwa takbih. Thalithan, wala tahjur illa fi albayt, ile ambayo nikawaambia pale nyuma itakuja katika hadithi. Kwa ndio hizi tatu. Mahallu shahid katika hadithi hii ma huwa? Wala tadrib alwajh. Kwa hivyo sheria ya kwanza ya kupiga an yakuna darbu ghaira mubarrihin. Sheria ya pili an yajtaniba alzawju wajha almar'a, mwanamume lazima ajiepushe uso wa mke. Namna itakavyokuwa hasira, usimchape mwanamke kofi kabisa, ma yajuz abadan, bal huwa muharram. Kwa mwingine tena ujisifu sasa, nimemchapa kibao, ma yajuz, wajisifu wewe umefanya makosa, thumma taftakhir ala khata ala ma'siyati rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wa maasi mtume alayhi wasallam, thumma taftakhir ala dhalik, ma yajuz. Kwa hivyo Hairuhusiwi ikhwan kabisa. Wala tadrib alwajh, kumpiga katika uso kwa namna yote. Sasa ukija ukisikia kwamba kuna waume upiga wake zao ngumi, utasemaje? Wacha kofi, ngumi. Hadha yahsul ma yahsul ikhwan, yahsul. Akamfanya mkewe kama punching bag, piga magumi. Siku ya pili mwanamke hajulikani jicho liko wapi, pua iko wapi, mdomo uko wapi. Hadha muharram ikhwan, ma yajuz kabisa. Kwa hivyo si kibao wala kupiga kwa aina yote fil wajh tajtanib abada. Hii ni sheria ya tatu ameweka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sheria ya pili, sheria ya tatu inayohusiana na kupiga ni adamu alqaswa. Adamu alqaswa fi dharb, ni kwamba pale unapopiga usipige kwa moyo mgumu, usipige kwa hasira na ghadhabu, na moyo wako ni mgumu, unampiga mkeo hata kama unachokitumia ni kitu labda hafifu, ufagio kama alivyosema mzee wetu, lakini ule ule ufagio ukampiga nao mkeo ufagio kama 100, hata kama ufagio haumizi utamuumiza. Ikiwa ni mswaki mathalan ni hafifu ule mti wa mswaki, lakini ukampiga nao mno kuanzia magharibi mpaka isha, wewe wampige. Hadhi qaswa fi dharb ma yajuz kadhalika. Qala nabiyu sallallahu alayhi wasallam la yadribu ahadukum au la yajlidu ahadukum imra'atahu jalda al-abd, mmoja wenu asimpige mkewe kipigo cha vile mtumwa anavyopigwa. Fala'allahu an yudaji'uha fi akhiri, yani fi akhiri al-yawm, huenda mwisho wa siku yule mume akaingiwa na matamanio kumtamani mkewe ili ajamiane naye, alale naye kihalali. Vipi atafanya hivyo mume jioni kwamba awe na hamu ya kustarehe na mkewe, wakati huko amempiga bikasawa, huko amempiga amemtandika kwa ugumu mpaka akamuumiza. Yani Mtume alayhi salatu wasalam anatutaka tuyafikirie haya mambo. Yani vipi utampiga mkeo kwa hasira na ghadhabu mpaka ukamuumiza, kisha mke huyo huyo wewe urudi utake kustarehe naye. Yani atuambia Mtume alayhi salatu wasalam, hadha ma yaliq, haya ni mambo ambayo hayalingani, hata hayaingii akilini pia, hayaingii akilini. Kwa hivyo lazima mume ajiepushe na kasawa, ajiepushe na ugumu wa moyo pale anapopiga, iwe ni kipigo ambacho makusudio yake ni taadib, makusudio yake ni itab. Lengo la kipigo juu ya mwanamke ni kule mume kumuonesha mkewe kwamba hii tabia mimi siitaki, hii tabia mimi sikuiridhia. Sasa hii ni namna ya kumuonesha mke, kumuonesha lugha ya kwamba tabia hii mimi sitaki. Ni lugha nyingine ya kuzungumza naye. Umezungumza naye kwa lugha ya mdomo, mauidha hasana ikufanya kazi. Ukaenda naye katika lugha ya alhajru fil madaji haikufanya kazi. Sasa lugha nyingine unatumia ni lugha ya itab, lakini fihi naw' mina shidda. Ni itab ambayo ndani yake ina shida aina fulani, ina mbano aina fulani, wala si lazima kwamba ndani yake imaanisha kwamba wamchukia. La, umchukii. Jibril alayhi salam alipokuja kwa Mtume salawatu rabbi wa salamu alayhi, wa huwa yataabad fi ghari Hira, katika zile siku ambazo kabla hajaletewa wahi na Uislamu bado, nazala alayhi Jibril alayhi salam. Madha qala lahu? Qala lahu iqra. Mtume akamwambia ma ana biqari alayhi salatu wasalam. Madha qala? Qala fa akhadhani faghattani. Jibril akanichukua akanibana kibano kikubwa sana, kibano kizito mpaka nikakisikia. Thumma arsalani, alafu akaniacha, akaniambia tena iqra. Qultu ma ana biqari, mimi sijui kusoma. Akanichukua akanibana tena. Sasa huku kubana Jibril kumbana Mtume alayhi salatu wasalam, Li ayi gharad? Si haikuwa ati kwamba Jibril ataka kumuonesha chuki au amuoneshe ghadhabu au amuoneshe hasira Mtume alayhi salatu wasalam. Kalla, lam yakun hadha gharadu wa lam takun hadhihi hikmatuhu, inma alhikma fi dhalik an yatahammala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam hadha an-naba al-azim, Mtume aweze kutahammal hii habari na haya mambo mazito atakayopewa. Kwa hivyo Jibril alayhi salam yuhayyi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam tahyi'a khassa litaqabbuli risala. Jibril yomweka Mtume alayhi salam katika hali ya kuwa tayari kubeba risala ambayo itakuwa ni nzito, si jambo rahisi. Kwa hivyo kuanzia min awali yaumi talaqi alwahi, Mtume alayhi salatu wasalam anaoneshwa kwamba hili si jambo rahisi, hili ni jambo zito utalibeba, ndio maana ghatani. Kwa hivyo kadhalika huku katika mume kumpiga mkewe si lengo na madhumuni kumuonesha kwamba ni hasira au chuki au kadha au kadha, la. Almaqsud min dhalika at-ta'dib. At-ta'dib ni mke yule tu apate message, apate risala kwamba mumewe hili jambo limemchukiza, halitaki, na amekasirika kwa hili jambo ambalo nimemudhi kwa hili jambo, ndio maana akachukua hatua hii. Umeeleweka nafikiri ikhwan. Na stage ya mwisho ya nne katika Quran, baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kusema wadribuhunna fa in ata'nakum fala tabghu alayhinna sabila, ikiwa wake zenu hawa wamewatii baada ya haya manne mmeyafanya na mke akarudi katika taa, fa in ata'nakum fala tabghu alayhinna sabila. Kwa hivyo enyi waume, msitafute njia nyingine ya kuwakosea wanawake au kuwadhulumu kwa sababu wamerudi katika taa. Kwa maana kwamba mume ikiwa mathalan amezungumza na mkewe au amemgura katika kitanda au mathalan amechukua hatua ya kumpiga kichapo ambacho ni chepesi hafifu, kumtia adabu, kisha mke akarudi katika taa. Akisharudi katika taa mke, mume haruhusiwi tena kuendeleza chuki. Mume haruhusiwi tena kutafuta sababu zingine za kumtafutia sababu yule mke ili amchukie au amuoneshe kwamba wewe umenikosea au umenifanyia hivi. La, maadamu amerudi katika taa, intaha al-amr, kwisha. Usitafute tena kwamba wewe bado umefanya hivi umefanya hivi. La, amerekebika. Raja'at fi ta'ati Allah, fi ta'ati zawjiha fala tabghu alayhinna sabila. Usitafute njia nyingine za kuwadhuru au kuwagandamiza wanawake hali moja au hali nyingine. Kwa hivyo ikiwa hizi tatu hazikufanya kazi zote, la mauidha wala hajr wala darb, kulluha lam tanfa, zote hazikufanya kazi. Mal hal ikhwan? Alhal ba'da dhalik qala Allah tabaraka wa taala wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiq Allahu bainahuma. Sasa utatafutwa wakaguzi na mahakimu kutoka upande hii, upande wa mume na upande wa mke, waje waangalie tatizo liko wapi, shida iko wapi. Ikiwa pana njia ya kuleta sulhu na mume na mke kurudi kuendelea na maisha yao, basi waendelee. Ama ikiwa inaonekana kwamba hakuna tena namna nyingine ya kuendelea kuishi, basi fa imsakum bima'rufin au tasrihun biihsan. Hili litaamuliwa na wale alhukam, wale walioletwa pale kuja kuamua ile kesi katika upande wa mume na upande wa mke, waangalie ma huwa al-ansab, ma huwa al-arfaq, ma huwa al-alyaq, ma huwa al-awfaq baina mume na mke. Je, ni vizuri mume na mke kuendelea katika sulhu, ipatikane sulhu waendelee, ama hapa ilipofika ndio mwisho? Wakiona kwamba hapa ilipofika ndio mwisho, hawezi tena kuendelea maisha ya kindoa, basi wanaambiwa fa tasrihun bi ihsan, wa hakuna haja ya kuendelea kukaa na mwanamke huku ukimdhuru au mke naye akimkosea mumewe, hakuna haja. Haya ni mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyapanga katika Qur'ani tukufu, kadhalika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.